Baada ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, leo amesema miongoni mwa sababu zilizomfanya afanye mabadiliko kwenye wizara mbalimbali ni viongozi kutokuelewana, ambapo amesema hii ni mara ya mwisho na ikitokea viongozi wakagombana tena atatengua uteuzi wao kwa kuwa watakuwa wameshindwa kazi na hatoweza kuendelea kuwadekeza. Mama amekuwa mkali kweli kweli. Akiongea baada ya kuwapisha viongozi Ikulu leo Chamwino jijini Dodoma, Rais Samia amesema lingine lililomfanya afanye mabadiliko ni kutokuelewana kwa hao viongozi. Mpaka unaona hapo kuna tatizo na kuna hatari ya kazi kutokufanyika, so inabidi mabadiliko yafanyike, na anasisitiza kwamba hapendi kufanya hivyo, na nikimkoti tu anasema nataka kuambia hii itakuwa mara ya mwisho kutumia sababu hiyo kupangua wizara, lakini akasisitiza kwa kusema likijitokeza tena maana yake hamuwezani na hamuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wote wawili mnaenda, kama ni katibu mkuu na naibu wake mtakwenda wote, lakini pia kama ni waziri na naibu wake mtakwenda wote. Ina maana wizara itakuwa imewashinda na mtakuwa hamwezi kufanya kazi. Lakini akiwa anaendelea kusisitiza juu ya hayo, amemwambia pia Waziri Ulega kuwa wafanye kazi na aone sekta ya mifugo na uvuvi inafanya kazi na kuinuka, na kumwambia kupitia uteuzi huu ataona je, uzembe uliokuwepo awali ni kwa sababu alikuwa chini ya mtu au naye ni kama waziri aliyepita au mawaziri waliokuwepo na kufanya vibaya. Hivyo basi ataona utendaji kazi wake kupitia uteuzi huu ambao ameufanya. Mimi naitwa Isaac Marys, hii inaitwa Baharia TV. Asante kwa kuendelea kutusikiliza.
Mabadiliko madogo katika ngazi ya juu kwa upande wa mawaziri. Nadhani tumedondosha mmoja tu, na nilidhani kwamba lile jeshi lililopo ningekwenda nalo mpaka tuvuke ule mwamba wa kuingia upande wa pili, lakini katika safari ajali zinatokea, mwingine anajikwaa anaanguka, basi ndo hali hiyo. Sasa Ulega umechukua nafasi hiyo. Nikuombe sana, ule ugomvi wangu mimi nanyi, nenda kaumalize, kafanyeni kazi, tuone upande wa mifugo na sekta ya uvuvi inafanya kazi na inanyanyuka, na kuamini na nadhani utaweza. Kama wakati ule ulikuwa hufanyi, kwamba ulikuwa chini ya mtu, sasa utaonekana kama unafanya, ulikuwa chini ya mtu au nawe ni kama wale. Tutaona. Nafasi bado, safari bado ni ndefu, tuna miaka miwili mbele yetu. Kwa hiyo nikuombe sana ukafanye ile kazi. Nadhani kuna naibu waziri aliye drop? Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo niwapongeze manaibu waziri na sio kwamba hamna makosa, ila mama analea, na hili nitaliongea baadaye. Mabadiliko haya ni ya kawaida katika kuimarisha utendaji ndani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.